Bunge hii leo wanatarajiwa kurejea bungeni huku shughuli za kupitisha mswada mbalimbali zikiwangoja. Bunge linatarajiwa kujadili mambo kadha wa kadha ikiwemo kupanda kwa bei ya mafuta. Vilevile mbunge wa Dagoretti Simba Arati amependekeza kutupiliwa mbali kwa shughuli zingine za bunge na kutaka bunge kuangazia suala la kupanda kwa bei ya mafuta, akisema kuwa bunge linapaswa kujadili upya kodi ya nyongeza ya mapato almaarufu VAT ili kuwaepusha Wakenya na makali ya kupanda kwa gharama ya maisha. Haya yakijiri, waziri wa nishati Charles Keter na yule wa petroli John Munyes wanatarajiwa kufika mbele ya bunge baada ya kuagizwa na spika wa seneti Kenneth Lusaka kufika ili kueleza kuhusu kupanda kwa bei ya mafuta, swala ambalo limewaghadhabisha Wakenya.
Baada ya mapumziko mafupi, bunge hii leo limerejelea vikao vyake ikiwa na mipango ya kujadili miswada kadha wa kadha hadi tarehe 2 Disemba, wakati wabunge watachukua mapumziko kwa ajili ya sherehe za Krismasi. Baadhi ya mambo yanayotarajiwa kuangaziwa ni kupanda kwa bei ya mafuta, ombi ambalo limetolewa na mbunge wa Dagoretti Kaskazini Simba Arati. Arati anataka kuahirishwa kwa mijadala mingine ya bunge kwa madhumuni ya kujadili suala hili la ongezeko la mafuta na EPRA ambalo anasema ni la umuhimu kwa taifa. Wiki iliyopita bei za petroli zilipanda kwa gharama kubwa kabisa kulingana na ukaguzi wa hivi karibuni wa bei ya mafuta na EPRA. Dizeli na mafuta ya taa iliongezeka kwa shilingi 7 na shilingi 12 kwa lita mtawalia. Arati alisema na nikinukuu, kwa kuzingatia gharama kubwa ya maisha nchini, bei kubwa ya mafuta imetekelezwa wakati Wakenya wanapambana na athari mbaya za janga la COVID-19 ambalo limepunguza mapato yao. Hii pia itakuwa na athari kubwa kwa sekta muhimu za uchumi. Kuongezeka pia kumefufua mjadala juu ya ushuru mkubwa wa bidhaa za petroli. Pia katika kipaumbele cha bunge ni sheria inayopendekezwa juu ya mfuko wa bima ya hospitali ya kitaifa NHIF ambayo sasa inasubiri kuzingatiwa katika kamati ya bunge nzima. Rais Uhuru Kenyatta mapema mwaka huu alitoa wito kwa wabunge kuupa kipaumbele mswada huo ambao unatarajiwa kusaidia juhudi za serikali kuelekea kufanikisha afya kwa wote. Mbali na mswada wa NHIF, bunge pia linatarajiwa kuzingatia ripoti ya kamati ya sheria iliyotumwa ikipendekeza kufutwa kwa kanuni za fedha za kampeni zilizopendekezwa na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC. Waziri Charles Keter na mwenzake John Munyes pia wanatarajiwa kujiwasilisha mbele ya bunge kueleza kuhusu kupanda kwa bei ya mafuta nchini. Kufika kwao bungeni kunafuatia maagizo ya spika wa Seneti Kenneth Lusaka. Huku haya yakijiri, watu wawili wamewasilisha rufaa mahakamani wakitaka kubatilishwa uamuzi wa mkurugenzi mkuu wa halmashauri ya ukusanyaji wa ushuru nchini KRA wa kuongeza ushuru wa uagizaji bidhaa za petroli kufuatia nyongeza ya bei za mafuta humu nchini. Kupitia kwa wakili Kenneth Apondi, wawasilishaji wa rufaa hiyo Isaiah Luyara Odando na Wilson Yata wanasema uamuzi wa kuongeza ushuru wa waagizaji mafuta, ingawaje haujaidhinishwa na waziri wa fedha Ukur Yatani, haukuhusisha ushirika wa umma na ni mzigo kwa Wakenya ambao wangali wanahisi athari za janga la COVID-19. Jaji wa Mahakama Kuu James Makau ameidhinisha kesi hiyo kuwa ya dharura na kuagiza wawasilishi wawili wa rufaa hiyo kuwakabidhi hati za rufaa hiyo washtakiwa saba ambao wanajumuisha halmashauri ya KRA, mkurugenzi mkuu wa halmashauri hiyo, halmashauri ya kudhibiti sekta ya kawi na petroli nchini, spika wa bunge la taifa na bunge la taifa kufika mwisho wa siku ya Jumatatu. Kuongezwa kwa bei ya mafuta nchini kumewaghadhabisha Wakenya wanaozidi kutoa malalamishi yao kwa serikali. Brian Amwai, Look Up TV, Nairobi.